Ilivyokuwa ada ya Ronny Nyombinyo aka Kantu. Hapa tena niko na wale madensi ambao wanachezea gospel tu. Nataka niwapige yale maswali ya pop up, yale ya faster faster yale, ili tuwahi kumaliza mapema, tusimchoshe ambaye anaendelea kutuangalia. Sister, mambo gani?
Poa.
Uko poa kabisa?
Kabisa.
Unaitwa nani?
Sifa.
Unaitwa Sifa. Ulianza kudensi mwaka gani?
Mwaka 2024.
Mwaka 2024. Huu mwaka mwezi gani?
Huu mwaka. Mwezi wa pili.
Kabisa.
Yeah.
Asante sana. Sister, unaitwa nani?
3.
Unaitwa?
3.
3. Tatu.
Tatu.
Ndio wewe. Asante sana. Alisema jina yake ni 3. Usishangae sana anasema kwenye Kiingereza. Mimi nikakwambia sasa wewe kwenye Kiswahili. Yaani tatu. Dada, mambo?
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Gift.
Unaitwa?
Gift.
Gift. Ndio wewe.
Yeah.
Dimples kama zote.
Ndio.
Asante sana. Ebane, na mimi naitwa Ronny Nyompinyo aka Kantu, nilipenda tu wanifahamu. Ebane, mimi ndo mtu yule wa Baba Lao TV nikiendelea kusawazisha vitu vyetu. Hapa nipo kwenye wana gospel na hawa hapa ndo madensa wao. Tunaenda kupiga story nao. Sister, wewe wazazi walikuruhusu kabisa ku dance?
Ndio, ameruhusu.
Walikuruhusu kabisa, yani wakaridhia.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hivi kwa mfano ukaitwa uje kudensi usiku, wazazi je, watakuruhusu?
Hawataruhusu.
Wazazi wakakuruhusu.
Ndio.
Unalipwa shilingi ngapi kwenye dance?
20,000, 25,000, 30,000, 50,000.
Kwa hiyo hauna idadi yoyote ile. Pesa yoyote ile.
Ila mwisho ni 10,000 tu.
Mimi nikikupatia hela yangu uje kunidensia kwenye Baba Lao TV kama nitakuwa na tamasha, je, utakuja kushiriki?
Ndio nitakuja.
Utakuja kushiriki?
Ndio, lakini hapana usiku.
Sio usiku.
Ndio.
Mbona bosi wenu, tuseme mkuu wenu wa kudensi, alisema kwamba hawezi akaja kudensi kwenye wasanii wa kibongo. Hapo unaniambiaje?
Kama ni wa kibongo amna, siwezi nikaja.
Kabisa.
Kabisa.
Sister, wewe kama wewe binafsi, mtu akikuita kwenye tamasha lake, alafu tamasha kama vile happy birthday unakuja kucheza usiku, utamwambiaje?
Mimi nitamwambia mimi siji sababu kwanza mambo kucheza usiku wazazi hawataruhusu.
Wazazi hawaturuhusu. Kwa nini ulipendelea sana kuchezea wanagospel?
Nimependa tu kwa sababu ni kipaji ambacho nakutana nacho. Baadaye nikiendeleze hapo baadaye nikuwe mtu maarufu kama hivyo.
Wachezaji wengi sana wa dance wanajizoea sana kuwachezea wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, wakina Rayvanny. Wewe hapo unatuambiaje? Wale watu wakikuita wewe, je, utaenda?
Amna, siendi.
Vipi Nyagomani akikuita?
Siendi.
Wewe ukaenda?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ni wasanii wa kidunia.
Wasanii wa kidunia.
Yeah.
Asante sana. Sister, wewe kama wewe binafsi, sawa? Wewe kama wewe binafsi, mimi kama mimi nikija kukuambia kwamba sister, toka kwenye hilo kundi hapo, nahitaji uje kwenye kundi langu, utaniambiaje?
Kwanza kabla ya yote uongee kwanza na viongozi wangu ili muweze kupatana, alafu ndo naweza nikafanya hicho kitu. Yeah, lakini bila ruhusa yao siwezi kutoka.
Hivi no. Bila ruhusa ya wa viongozi hauwezi ukafanya.
Ndio.
Asante sana. Vile vile kwa mfano mimi nikaja nikakwambia kwamba ebane, nahitaji uwe mke wangu. Unaona wewe hapo utaniambiaje? Vipi, una mpenzi kwenye group?
Kuwa na mpenzi ni kawaida, lakini sio mpaka awe kwenye kundi. Hapana.
Mimi sasa nilikwambia kuhusiana mimi.
Kuhusu wewe kwanza siwezi nikakukubali kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Haiwezi kaniletea picha ya kwamba niwe na wewe moja kwa moja.
Ebane, Ronny ameenda kukataliwa live kwenye media yake ya Baba Lao TV. Ebane, majonzi kwangu mwana. Nimeenda kataliwa live. Nilipima kutupia neno lakini imesua kidogo. Network sio mimi lakini sister, vipi wewe unatumia vitu vya gharama gani wewe?
Gharama.
Kwa vyote hivi ambavyo umepiga.
Kichwa 12,000, yani hivi kichwa na sura 12,000.
12.
Koti 40, t-shirt 15,000, sketi 15,000.
15,000.
Asante sana. Ulivyokutana na Frank mara yako ya kwanza, ulipatwa na kitu gani?
Kwanza nilivyokutana na Franki nilikuwa bado binti mdogo, kwa sababu tulianza kazi kitambo sana. Ya, nilijihisi kama niko na faraja fulani kwa sababu ni mtu ambaye anajua na tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nilienjoy kuwa naye.
Ulienjoy sana tu kuwa naye.
Ndiyo.
Vipi akikuhitaji kimapenzi? Wewe utatuambiaje?
Naweza nikamwambia haiwezekani kwa sababu yeye ni kiongozi wangu. Ya, na siwezi kutoka naye kwa sababu vile ni kaka yangu pia na ni mwalimu wangu. Kwa hiyo
Asante sana. Asante sana. Eh bwana, hao ni maneno kutoka kwa sister yangu. Amesema kwamba yeye hawezi akatoka na kiongozi wake. Vile vile sister, wewe huwaga unavalia vitu vya shilingi ngapi kuanzia nyumbani mpaka hapa?
Mimi nikivaa kitu cha bei chini, hayo mwisho nakuwaga ni 20,000.
20,000.
Yes.
Kwa hiyo nikikupatia kiatu cha bei ya chini kama vile 5,000 uweze ukavaa.
Siwezi nikavaa.
Zawadi pia unakataa.
Hiyo ni zawadi. Naweza nikachukua. Kwa sababu ni zawadi ni cha ghafla, naweza nikachukua. Lakini uje niulize tena nataka nikununulie kitu cha 5,000, nitakwambia amesi takagi vitu kama na hivyo, lakini kama ni cha ghafla, kama surprise fulani nitachukua.
Asante sana. Eh bwana, moja kuongeza moja kweli ni mbili?
Ni mbili.
Ni mbili kweli?
Kweli?
Serious ni mbili.
Serious.
Dada, ni kweli?
moja kuongeza moja kibiblia ni moja, lakini kwa shule na masomo tunasoma moja kuongeza moja ni mbili.
Mpaka wa Kongo na Tanzania ni nini?
Mpaka wa Kongo na Tanzania hiyo kidogo.
Mimi ninavyofikiria au ninavyojua, mpaka wa Kongo na Tanzania ni bahari hiyo ambayo inaitwaga ndio ninavyofahamu.
Bahari. Bahari. Eh bana, tunaenda kuwakilisha kipindi chetu kama unavyoona. Sister hapa amesema kwamba kinachoachanisha Kongo na Tanzania ni bahari. Eh bana, kumbe upande huu kuna bahari kubwa ambayo sisi hatuijui. Tunaendelea kusawazisha vitu vya Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Nilikuwa na nyinyi leo, kesho pia nitakuwa na nyinyi. Ni mpambanaji ambaye asiyechoka, Ronny Nyombinyo Kantu. Eh bana, support sana kwa wale wote ambao wanaendelea kufuatilia Baba Lao TV.
Baba Lao TV bora, Baba Lao, yeah.